Tuanzie hapa, uwepo wa Diamond umekupa picha gani kwako Diva?
He's the best on earth. Hakuna kama Diamond Platnumz in Tanzania. Yeah, that is what it is. Unasema ndio iko hivyo, lakini pia nawashukuru wale wengine ambao wameweza kujitokeza pia kuja. Yeah, yes.
Diamond ameweza kuimba lakini hajaimba peke yake, ameimba na Zuchu. Tunafahamu kumkodi Diamond Platnumz kuja kuimba kwenye shughuli yako au kwenye stage ni gharama sana. Kwako Diva, sasa hivi nikasema umlipe Diamond, utamlipa nini kwa alichokifanya leo?
Nitamlipa kumpigania hadi nakufa. Yani mtu asimguse bosi wangu, yani damu itamwagika. Abdul knows, yani mimi hamna mtu anamwongelea vibaya Diamond, nipo hapo hapo shughuli, yani hapo hata hujamaliza niko na wewe. He is the most expensive artist in Africa, yeah. Lakini he is my boss. To me, he is my family. Him being here means a lot to me, hata to my husband here. It means a lot to ours. Tunampenda and we love him a lot.
Nimesikia kwamba Diamond ameplay part kubwa sana kwenye hii shughuli, hasa kwenye kusimamia gharama na nini. Diamond ametoa kiasi gani cha mchango kwenye hii shughuli?
Ngoja, acha mimi nijibu mimi. Acha nijibu mimi kwa sababu akijibu huyu mnaweza mkahisi kama anapendelea. Ametoa kwanza, ametoa kiwanja. Sawa. Ametoa tit for tat milioni 10. You understand? Na amesema ni balozi wa Airtel, sijui ametoa simu mbili, ametoa TV ya inchi 75.
Wa Pepsi, Itel.
Na yani almost kama milioni 40 zinafika.
Kweli.
Na ukisema utulie vizuri zaidi inafika, yani ukisema utulie uandike budget iliyokuwa sawa inafika milioni 60 50.
Na kiukweli mimi sio kama nimeambia Abdul aseme hivyo.
Yes.
Ndio ukweli ambao ningesema mimi nasema namtetea bosi wake, anampenda sana bosi wake.
Ndio maana nasema acha nijibu mimi once.
Na mchana kanipa milioni 5. Haki ya Mungu nakwambia.
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana in cash zimekuja kwenye bahasha.
Hizi Diva utakatwa kwenye mshahara au itakuwaje?
Hamna kukatwa kwenye mshahara. Wakati naingia Wasafi amenipa vitu kibao na sija hata kukatwa kwenye mshahara. Na hapo hapo namwambiaga my boss na hela naomba milioni 5, ananiletea. Yani he has that heart. Mimi mwenyewe najifunza sana kwake kwamba ukiwa na moyo, you have that very special and you give, Mwenyezi Mungu anakuongezea zaidi.
Sawa.